Kweli sisi tulikuwa tunapata shida sana ya maji. Tunatoka hapa mpaka huko juu sehemu inayoitwa Ihindi, natoka saa 12 unarudi saa 3 na ndoo kichwani, bado una kazi ya kwenda shamba. Sisi kama wakina mama, umetoka saa 12 umefika kule na ukirudi saa 3, hujawasha moto hata kupika hata uji, nadaiwa uende shamba. Unapika ndo unamaliza unaenda shamba. Ukirudi tena labda ni ndoo moja au mbili. Kwa sasa hivi mradi ulioletwa, tunamshukuru sana Rais wetu na Mama Anna Kilango kwa juhudi zake anazozifanya, na anapenda sana watu wake wa Kihurio, na pia rais wetu anatupenda sana watu wake wa Kihurio.
Kwa kipindi hichi cha uchaguzi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuchagua viongozi bora ambao watatuongoza vizuri katika maendeleo haya ya miradi hii ambayo tumeipata kwa serikali hii ya Mama Samia.
Kata ya Kihurio hii ilikuwa ni kiu kubwa mno kuliko vitu vingine vyote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiki ambacho meneja amesema, tuombe sana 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 kwa maslahi makubwa ya wananchi wa Kihurio, baada ya mwezi mmoja tuone harakati zinaanza za kutekeleza mradi huu na wala zisizidi miezi.
Wakazi wa Kihurio wanashuhudia utiaji saini wa ujenzi wa mradi mpya utakaohudumia kata nzima ya Kihurio yenye vijiji vitano vya Mbuyuni, Mvule Kongei, Kakonkolo, Kongei na Uzambala vyenye wakazi 10,249 sawa na asilimia 3.9 ya wakazi waishio vijijini. Mradi huu utatekelezwa kwa miaka miwili. Tunategemea rasmi kukamilisha mradi huu tarehe 6 Disemba 2026, kwa maana kuna mwezi mmoja baada ya leo mkandarasi kujiandaa kuingia site. Mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 178 laki 753 na 349. Fedha hizi zitatumika kwa ujenzi wa miundombinu mipya na kukarabati matenki yaliyopo. Miundombinu itakayojengwa ni pamoja na dakio imara katika mto Seseme, ulazaji mabomba yenye urefu wa kilomita 54.9, ujenzi wa tenki kubwa lenye lita 500,000 na ujenzi wa vituo 51 vya kuchotea maji na vivunja pressure, yani vivunja nguvu.
Mheshimiwa mbunge amekuwa akipambana sana na sisi na serikali pia hata kupitia bungeni kwamba angalau watu wa Kihurio waweze kuondokana huo mradi wa ukarabati waweze kuwekewa mradi mpya. Na kwa kweli amenisukuma sana. Kila mwaka amekuwa akifuatilia hili swala na hatimaye kwa mwaka huu tumefanikiwa kwa jitihada zake tumefanikiwa kuingiza ule mradi kwenye bajeti. Si kawaida sana mradi mkubwa kama huu uingizwe kwenye bajeti ya mwaka mmoja, lakini amepambana kwa nguvu zake, tumeweza kukubaliwa ule mradi ukaingia kwenye bajeti. Bilioni 4 kuingia kwenye bajeti ambayo hata kwa wilaya moja hatupati hiyo bajeti kwa mwaka sio jambo dogo.
Mheshimiwa Rais amewasikia, amewaheshimu sana wananchi wa Kihurio. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa mradi unatarajia kuanza hivi karibuni. Mimi rai yangu